Litukuzwe Baba,
Jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe Bwana.
jina lako liinuliwe Yesu, jina lako litukuzwe Mungu wa mwanzilishi, jina lako liinuliwe kwa ajili ya neema yako na fadhili zako katika maisha yetu. Umetulinda tokea Jumapili Bwana, umetuepusha na kila kisicho cha mapenzi yako Bwana. Kuna wengi wametamani kuiona siku hii ya leo, lakini hawakuwezeshwa. Sio kwamba sisi ni bora sana, bali ni kwa ajili ya neema yake na rehema zake na hata uaminifu wake Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni Mungu anayestahili sifa na kuinuliwa. Haleluya. Jina lako litukuzwe Yesu. Jina lako lihimidiwe Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Tuimbe jina lako.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Oh, jina lako.
Jina lako litukuzwe Bwana.
Sema jina lako.
Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Jina lako Mtakatifu.
Si kwa majeshi wala silaha.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Usione bali kwa Mungu wa Kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa
Zitasimama
Companies will come back to their feet.
na watu waregeshwe makazini.
And people will be taken back to employment.
Na tukimrudia Mungu, korona itaisha.
And once we return to God, Corona will come to an end.
Wenye makampuni wakumbuke Mungu, walete zaka kwa makanisa ya Mungu, wajenge makanisa.
Those who have companies to remember God and bring tithe to the churches of God, and that they may construct churches.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. You read for us that verse.
Tusomee hapo hapo.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Bring you all the tithe into the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now herein, saith the Lord of hosts, if I will not open you windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, said the Lord of hosts.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Anasema yule alaye nitamkemea.
He is saying, I'm going to rebuke the devourer.
Mbona leo tukemewe dunia nzima?
Then why are we rebuke the whole world?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yule alaye,
He is saying the one who is eating, that is not your work.
ninyi si kazi yenu. Mungu anasema yule alaye yule nitamkemea mimi.
God is saying the one who is eating, I'm going to rebuke him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi leteni kamili ninyi.
You just bring your full tithe.
Je, wewe waleta kamili?
Then are you bringing a full tithe?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ninyi leteni kamili zaka yangu na sadaka na kila toleo linalostahili.
He is saying you bring all the tithe to me and all the offering and every offering that you ought to give.
Huyo alaye niachieni mimi.
The one who is eating, leave him to me.
Amen.
Amen.
Huyo alaye kama yuko alaye na wewe unamjua, haya mwachie Mungu.
The one who is eating, if there is anybody eating and you know him, then leave him to God.
Na isije kawa ni wewe unakula wewe.
Maybe it may be you, because when you're stopping it, giving what God has commanded you, so you are saying that somebody eating and it's you.
Maana unapozuia kutoa kile Mungu alichokuagiza, haya wasema kuna alaye na ni wewe. Ndio maana biashara zimeharibika
That's why all your business are spoiled and people are progressing.
na watu wanaendelea mbele. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama alaye ni mwingine, wewe unapigwa nini wewe?
If maybe another one is eating, then why are you fighting?
Biashara ziharibiki vipi?
How your business getting spoiled?
Ikiwa alaye ni mwingine, mbona wewe uharibikiwe?
If the one who is eating is another one, then why is your business getting spoiled?
Mbona wapangaji wakose pesa za kukulipa katika mijengo yako
Why is it that your tenants have no money to pay your salary, to pay your dues, and you are doing what is right?
na wewe watenda haki? Haleluya.
Hallelujah.
Mbona wewe ukemewe na wewe huli?
Why are you rebuked and you are not eating?
Basi wewe ndio wa kwanza unakula.
Then you are the first one who is eating.
Unapozuia ile sauti Mungu anayokuagiza, alafu pepo anakwambia siku hizi hakuna faida.
Once you hinder the voice that God has given you, and then the devil is telling you, oh, now these days, oh, there is no profit.